Sitofahamu katika mitandao ya kijamii kupitia alikuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara aka Bugatti alitoka hadharani na kusikitishwa na kitendo ambacho alizungumza rais wa TFF Wallace Karia. Kwa mujibu wa Haji Manara, na mnukuu akisema kauli yake Karia imemhuzunisha baada ya kusema ni ujinga na utoto, kama wamechoka wakacheze sinema. Na kauli nyingine Haji Manara alisema Rais Karia ni mlevi wa madaraka. Kauli umeipokea kwanza Haji Sunday Manara kwa Rais Karia?
Manara hajaanza jana, hajaanza juzi. Manara kafungiwa akiwa Simba Sports, lakini Manara kaenda huko alikosema wenye akili wawili, kaenda kapigwa bani tena na kaonyesha kitendo cha utovu wa nidhamu. Amefungiwa lakini ameenda siku ya mwananchi kwenda kutambulisha wachezaji. Maana yake kuamaanisha kwamba yeye yuko juu ya mamlaka. Na pale kutoka pale mamlaka itaka kumpiga nyundo zaidi, lakini kuna sehemu ambaye anaitegemea ili kuvunja kanuni na utaratibu wa mpira wetu wa miguu hapa Tanzania. Kwa hiyo binafsi mimi naamini wenye mamlaka, huyu ni sehemu ya kwenda kumfungia maisha. Sio miaka miwili wala miaka mitano. Haistahili kuonekana michezoni.
Haji Sunday
Hafai kabisa kuonekana michezoni. Sababu kauli ambaye amemjibu Wallace Karia, unakumbuka kule Arusha alimuonyesha kidole kwa ziaka, rais huwezi kumuonyesha dharau kiasi hicho. Kwa mimi naamini kutoka pale tu alikuwa anastahili kufungiwa maisha. Watu wanamtetea sana, lakini Manara hastahili kuonekana michezoni. Atakuwa atulie, angalie familia yake tu basi, lakini kwenye masuala ya michezo atakuwa akae pembeni, atuache. Yaani atupishe kidogo. Yeah.
Ameenda mbali zaidi na akisema rais wa TFF anamuomba aiombe msamaha klabu ya Young Africans baada ya kusema wamechoka kacheze sinema.
Mpira sio umeshindwa. Hii si timu ya makuli. Unajua Tanzania niwaambie wengi hawajui kama hii timu ya makuli. Hii timu ya kuanzishwa kwa ajili ya mpira. Wazee wetu wakati wanaianzisha hii timu 1935. Ndio maana wanasema Simba katoka ubavuni. Hii ilikuwa timu moja. Sisi ni wafanyabiashara, tunachukua samaki feri kule Posta, tunakuja Kariakoo kuuza. Wao ni wametoka pale. Kamata pale ukishuka down pale sasa hivi kuna daraja hapa. Hapa round about bandari namba 1. Huku unaelekea Mbagala, huku unaelekea bandari namba 5. Kuna magodoni mawili ya serikali mpaka leo yapo. Hawa ni wabeba mizigo wametokea pale makuli. Kwa hiyo wakachukuliwa ili mradi kuwabeba wazee wetu, kuwavusha ili mradi kupata uhuru wa nchi. Na kweli wazee wetu wamefanikiwa kupata uhuru kupitia makuli. Sasa warudi kwenye mizigo yao, watuachie mpira. Sawa, watuachie sisi watu wa mpira tuendelee na mpira. Kwa sababu wanavyovifanya wana haki kweli kuambiwa wacheza sinema. Kwani sijuzi wameonekana kwenye kibao kata? Si klabu hii mbele ya rais wao wa timu yuko ukumbini akiwapanga foleni wachezaji wake, kuwatambulisha kwamba kina Mzinze hawa hawajaoa, hawa hawajaoa. Ina maana je, akiambiwa kwamba hawa watakuwa wacheze sinema akakosea? Hajawazi yake ni ukweli. Waende kwenye sinema, waende wakabebe mizigo yao, watuachie mpira.
Unaungana na rais Wallace Karia?
Kwa 120% nasema kauli yake tu bado haitoshi. Mimi nitaka nisikie kashawapiga bani au kuwashusha daraja kabisa. Kwa sababu tayari washamdharau. Leo umeambiwa mechi imeahirishwa toka saa 8. Wewe saa 10 unapeleka gari uwanjani kwa mamlaka ya nani? Hivi Mama Samia leo hii atamke saa hizi saa 9 hii, sitaki kuona chombo chochote kuingia mjini kuanzia Kariakoo mpaka Posta, sitaki kukiona chombo chochote. Eti mimi nimetoka Iringa, nimetoka Njombe, nataka niingie Kariakoo nikachukue bidhaa zangu, mimi siwezi kumsikiliza rais wa nchi. Naenda. Unaweza ukapinga. Lazima utii sheria bila shuruti. Sasa huyu hawa jamaa kwa sababu huu mpira wanauona kama wa kwao. Huu sasa ni muda sahihi wa kusimama viongozi na kuwapambania kuhakikisha wanarudi kule walikotoka kwenye mizigo, watuachie mpira. Yaani Karia sasa ingekuwa kashashusha daraja, mimi ningeenda kutafuta bata mzinga nile kwa sababu wao wanaharibu mpira Tanzania. Nao wakitoka kwenye mpira Tanzania, mpira utaendelea huu. Kuna vilabu kibao hapa wanataka kuendelea, lakini kila siku wakiona wamefungwa na timu wanaenda kuidhamini. Wamefungwa na kuidhamini, wakaishia hapo wameenda kuichukua EF wakainunua kabisa. Kuibadilisha jina kutoka EF sasa hivi inaitwa Singida. Kwani Singida ile? Singida wale Fountain Gate ndio Singida wamewauzia Fountain Gate. Wale EF. Lakini leo hii hakuna EF tena. Wanajipigia kama mwembe wao wa uani na kesho wana bonanza lao kule Singida. Wanazindua uwanja. Kwani wasialike timu nyingine? Si wanaalika familia yao? Kwa tuseme tu ukweli kwamba hawa washaishiwa maneno na washaishiwa mchezo wa mpira. Leo tena nasema sio wanatoa taarifa wanaenda kasi. Kasi unaenda kudai nini?
Wanataka alama tatu zao.
Oh, unaambiwa siku zote kama hujashiba kwenye sahani huwezi kushiba kwenye kijiko. Kwa hiyo kule wanapokwenda kule sawa sawa na kisu.
Kwa Young Africans wamefanyaje?
Yaani wameshindwa kushiba kwenye sahani, wataka kushiba kwenye kijiko. Kule wanapokwenda, kule ndio wameenda kujigongelea msumari wa moto. Yaani kisu umekiweka kiunoni kina kwenye yala, kitakugeukia kinakunyoa mwenyewe. Ndio hichi kinachoenda kuwatokea. Wewe subiri, mimi nipo hapa. Hii Yanga inashushwa daraja.
Young Africans.
Timu yenye majina mawili duniani kote iko Tanzania. Dunia yote, hata Ndondo Cup huko mtani hakuna timu yenye majina mawili. Lakini wao wanaangalia kwenye logo wameandika Young African, lakini kwenye matamshi wanaitwa Yanga. Wewe ushawahi kuona hiyo? Timu na miaka 90 bado miaka 10 kutimiza karne, lakini jina lao walijui. Wakati mtoto wa miezi mitatu tu hawezi kutamka, lakini ukimuita anageuka kwa ishara, anajua hili ndio jina langu. Lakini timu ina miaka 90 bado miaka 10, lakini jina lao walijui. Ndio watu wanang'ang'ania Yanga tu. Yanga sasa tunajua chakula cha wanyama Marekani. Yanga kuna timu ya mpira inaitwa Yanga.
Amenambari Haji Sunday Manara akisema anamwomba Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, aitishe mkutano wa haraka.
Kuhusiana na kitu ambacho alizungumza rais wa TFF Wallace Karia, na ajenda namba 1 iwe kutocheza mechi ya dabi ya Kariakoo hata kama ratiba ikipangwa ya bodi ya ligi.
Sasa anamuomba Engineer Hersi aitishe mkutano wa wanachama, aitishe mkutano wa wazee, maana wana makundi mengi. Sababu unakuta wao waitishi press, lakini wazee wanaitisha press pale Jangwani.
Mkutano wa chama.
Yaani ukiona kwamba timu haina viongozi, haina watu wa weledi wa mpira, yaani press anaitisha mtu yeyote tu pale klabuni. Hata wewe ukienda pale muokota makopo unaitisha press na unasikilizwa umekaa klabuni. Timu lazima ifuate protocol. Kwa nini timu haina weledi na watu wanaonekana wameenda shule, lakini mbona wanaendesha timu kihuni? Timu inaendeshwa kihuni. Sasa Manara kama nani? Amwambie Engineer Hersi aitishe mkutano, yeye kama nani? Yes, Simba yule. Kaka Simba kafanya kazi miaka 7.
Anasema ni shabiki na mwanachama wa Young Africans.
Kaanzishwa lini? Anaenda kule akiwa na miaka 43, anampa kadi mtu ana miaka 43. Kuna mapenzi yanaanzia uzeeni. Mapenzi blaza yanaanza toka utotoni. Hiyo ndio ile elimu inaambiwa haina mwisho kwa watu wazima. Eti menkwa. Yaani unaenda kusoma kwenye mkorosho limeanguka dodo, unaenda kukimbilia, unaachia daftari na peni unaenda kuokota dodo. Wewe utajua kusoma na kuandika? Yaani ile elimu haina mwisho kwa yule ambaye anajiendeleza. So wewe hujasoma toka darasa la kwanza eti unaenda kusoma una miaka 40 ndio kaanze shule. Huwezi kuelewa blaza. Yaani ufikirie familia yako nyumbani, ufikirie kulipa kodi, ufikirie wale watoto wale, sawa, na masuala mbalimbali. Leo ukasome uelewe. Uelewi, wewe utabaki kukupigia gitaa tu kama mbuzi unampigia gitaa tu. Kwa hiyo hawa ni wapotofu wa mpira. Huyu Manara atakuwa afungiwe maisha, asionekane kabisa kwenye mpira Tanzania. Huyu sasa hivi kashapoteza direction. Kwa hiyo sasa hizi anatafuta kiki ili mradi watu wamfuatilie mitandaoni. Juzi tu ilivyotoka habari ile kwamba nani alikaa Nyundo miaka 2, taarifa zile za ndani, katokea yeye anaposti nyundo mbili tu. Yaani anatafuta yeye maisha, mara kaposti kalaftari kalala chali kama mtu alokata moto vile alokula sumu. Yaani bado anatafuta ugali pale. Kwa hiyo kauli zake yeye za kutafuta ugali awe msemaji. Kwa hiyo sisi tumwambie huo usemaji utakutokea puani. Huo unaotafuta kwa nguvu utakutokea puani. Wewe ushapoteza mwelekeo, tulia, kaangalie familia yako. Kama vipi nenda kwa bibi yako Msanga kaombe shamba ulime miogo saa hizi kipindi cha vuli. Acha kutuchafulia mpira. Tuachie wenye mpira wetu tusonge. Simba toka toe taarifa yao kwa umma, ulishaona mpaka leo wamejibu chochote? Wameiachia mamlaka. Lakini wao wametoa taarifa yao inashindikiza. Kasongo aondoke, sijui huyu Mguto aondoke. Wewe unawezaje kuiamuru mamlaka? Mahakama unaiambia kabisa eti mpeni hukumu siku 3 tu. Wewe umetoa taarifa yako, acha waifanyie kazi. Huna mamlaka kuihukumu mamlaka. Eti toa hukumu. Yaani unashindikiza fulani aondoke. Kati yao ndio wamekufanya wewe bingwa misimu mitatu. Leo wao unawashutumu. Je, unajiona hao viongozi wa Heredia washajua msimu huu ubaya ubwela, na ubaya ubwela sio hapa tu. Huko wanapokwenda huko ndio tunaenda kufufua makaburi. Tutawauliza, kuna kanuni inaruhusu kuruka mageti? Kule wanakokwenda kuna kanuni inaruhusu kudhamini vilabu 8? Watatuambia kule. Sawa, kuna kanuni inaruhusu wewe umeshaambiwa mechi hakuna unapeleka timu uwanjani. Yaani kule ndio unaenda kujifungia wenyewe. Mimi nakusikilizia. Kichwa Juventus kinawakuta hawa. Kile kibibi kizee cha Turini kile kinawakuta hawa ndugu zetu.
Neno la mwisho kwa Young Africans.
Neno langu la mwisho, saa hizi waendelee kula futari. Kama wamechoka kula futari, basi futari wataenda kuilia FIFA. Kama wamechoka kula futari wataenda kuilia FIFA. Wao utawasikia wanacheza kucheza ligi daraja la 4, sio ligi daraja la kwanza, ligi ngazi ya mkoa huko. Hatutowaona tena, tutawaaga. Na kuna wengine inawezekana hii Ramadhani wasimalize kufunga, kwa sababu majibu yatatoka siku mbili hizi. Hii Ramadhani wasimalize kufunga, na waona kabisa hii Simba inataka kwenda kuwapoteza watu kwenye mashindano, sababu wanachokilalamikia hakina maana, hakina tija. Eti oh, kama Zamaleki tu. Zamaleki kapewa pointi 3, waamuzi walikuwepo. Wewe umeenda pale, umefunguliwa geti la uani, umeingia ukiwa peke yako na mechi imeahirishwa. Nani alisimamia mazoezi yako mpaka upewe pointi 3? Kwa hiyo ni uhuni ambao unaendelea kwenye nchi yetu. Sasa kama mtu anakuwa juu ya mamlaka, huyo mtu atakuwa hukumiwe haraka sana. Kwa hiyo mimi naona Wallace Karia hizi kauli anazoongea bado anawalembea lembea. Piga nyundo hawa waende vizuri kule kasi. Sawa, wao wakienda kasi sisi tunaenda spidi. Sawa?
Wao wakienda kasi.
Wao wakienda kasi sisi tunaenda spidi. Sawa? Piga nyundo waende kasi afu sisi tunaenda spidi. Maisha yaendelee. Ili mradi mpira wetu uheshimike. So unatamka kwamba wao ukitaka wa fulani ajiuzuru waanze kujitathmini wao. Anachelewa. Sawa? Piga nyundo, shusha daraja huko ili waende vizuri huko. Huwezi kuidharau mamlaka kwa sababu hiyo FIFA wanachama wake ni sisi. Anapokea ripoti kutoka nchi zote kupitia sisi. Wewe kama nani ukashtaki mamlaka wakati mpaka leo haijatoa taarifa rasmi kwa umma? Wewe mpaka leo unahukumuje mamlaka? Kwa hiyo wanaonekana wanataka pointi za mizani. Wameshashindwa kucheza na Simba. Kwa hiyo ile kwenda Bunju nini, ile yote ni zuga. Hawataki kucheza na sisi. Sasa kama hawataki wahame nchi waende Zanzibar. So waliandaa hapa vijezi vao kimataifa ambaye vile si wamevaa wapi? Ile Kilimanjaro ndi Zanzibar. Yaani hawajasema Tanzania, wamesupport mlima wa Kilimanjaro na mkoa kwa ujumla na Zanzibar. Waende wakacheze ligi ya Zanzibar. Wao sio Tanzania kwa ujumla. Wao wako visiwani wakacheze ligi ya visiwani. Kule kwa wale ulojo wenzao waende kule wakacheze, watu wache sisi hapa bara tuendelee kutamba kuheshimisha Tanzania kwa ujumla. Wao mabingwa wa kihistoria wameazimisha hapa juzi tu. Lakini leo kwenye mashindano ya awamu, hii timu ya kutegemea Tanzania. Hivi kama Simba ingekuwa ipo, saizi kuna mwakilishi kimataifa.
Si wote wanasuka mikeka nyumbani. Sisi ndio wenye mpira wetu na ndio maana tumeamua sheria ifanye kazi. Sasa hizi Karia, tusikilize Simba ubaya ubwela, kaa kwenye mstari. Sasa hizi umepasha mamlaka kasi kule kafu kule. Sasa hizi ushakuwa mjumbe, huku ushakuwa rais wa COSAFA, hawawezi kukuchezea hawa viamba mkumbe. Kila siku tunakosa wadhamini kwenye ligi kuu kwa sababu yao. We mtu mmoja tu anatumia twiga wa NBC eti nyeusi na nyeupe. NBC na nyeusi na nyeupe kwenye twiga yake. Timu 15 zote zinavaa. Maana yake anaona hii ligi ya baba yake. Sasa kama ligi ya baba yake, piga nyundo, huyo baba yake aliyokuwa nyuma tutamjua ni nani. Sasa anajificha hataki kuonekana. Piga rungu tumjue baba yake.